Semaji la CAF Ahmed Ally. Semaji la CAF bwana awataka wachezaji na benchi la ufundi kujitafakari. Anasema kwamba wachezaji wanabidi wajitathmini kwa uchezaji wao, lakini pia sisi kama viongozi inabidi tujitathmini kwamba maandalizi tuliyofanya yalikuwa yanatosha kuelekea mchezo ule, na matokeo yake yataonekana tarehe 30 kuanzia uchezaji, mbinu mpaka matayarisho kwa upande wa viongozi. Ni maandalizi yapi hayo Ahmed Ally ambayo anayazungumza?
Mimi nafikiri Betha hapo mtu ambaye anapaswa kujitathmini ni benchi la ufundi.
Tu wachezaji
Kwa sababu Betha, wachezaji wanapangwa na benchi la ufundi, ambao na benchi la ufundi mtu ambaye anapaswa kubeba
kwa Mkenge, kabla ya kupangwa mchezaji kidogo kidogo, kumradhi, umesema ni viongozi, uamini benchi la ufundi, wachezaji wanapangwa.
Kabisa kabisa.
Nirudi kwako, ulikuwa pale Taifa, kwa kile ambacho wachezaji walikionyesha, unaweza ukasema kwamba wao hawatakiwi kujitathmini?
Ndio.
Ngoja, yani mfano kwa ile chance aliyokosa Morris Abraham, benchi la ufundi itakiwa lifanyaje?
Swali zuri sana nimependa umeniuliza. Ni kwa sababu yule sio mfungaji.
Ndio maana alikosa nafasi.
Hauwezi kumbebesha lawama.
Lakini sawa, mimi nataka nikuulize overall, yani kile ambacho wachezaji walikideliver ni sahihi wao kutokujitathmini?
Mkenge.
Nakwambia vipi? Yaani kama kwenye kujitathmini 100%,
Ehe.
benchi la ufundi likiongozwa na meneja mkubwa na Pantev lenyewe ni 90%. Wachezaji kwa sababu wao wanapangwa, wao ni 10%.
Okay, Nangu, Wilson Nangu,
Ndo nisikilize sasa. Ndo nisikilize Betha.
Madhaifu yake mengi yalifichwa na Rushine Diruk pale kati.
Ndo nisikilize. Huyo amezungumzia, ndo nimetoa hiyo 10%.
Unasemaje mchezaji hatakiwi kujitathmini, ni benchi tu la ufundi? Ehe.
Huyo amezungumzia issue ya Morris. Wapange kila mchezaji mpange katika nafasi yake, alafu tulaumiane.
Morris siku ile alipangwa kama mshambuliaji.
Okay, tuulizane mimi na Morris mshambuliaji.
Alipangwa kama mshambuliaji.
Alipanga kama kiungo wa pembeni.
Ehe.
Wakati unapanga kina Mutale kama washambuliaji, kuna washambuliaji wako benchi.
Mutale alikosa nafasi ngapi kwenye ile mechi?
Mutale mimi nakumbuka alitengeneza nafasi moja ya bao.
Yaani kukosa.
Kukosa.
Ambao unaikumbuka kabisa Mutale alipata nafasi hapo akakosa.
Sikumbuke, lakini ziko nafasi ambazo amekosa.
Alicreate nafasi ngapi akiwa katika lile eneo?
Naikumbuka ilikuwa nafasi moja ambayo Morris alimsetea wa kichwa. Morris alienda akapiga, ikala chuma, ika imetoka.
Yaani Mkenge kusema 90% ni benchi la ufundi ambalo linatakiwa kujitathmini na sio watu ambao walipangwa. Kwanza mimi sikubaliani na hiyo kauli yako, kwa sababu naamini mwalimu alipanga squad ambayo yeye aliamini inaweza katoa matokeo.
Sawa. Ambao bila mshambuliaji.
Of course. Yes, alifanya tathmini yake. Sasa wewe ungetaka kupanga mshambuliaji,
Lakini hapo lakini Ray na Mkenge hapo hapo nikazie kwenye tarehe 30 ndio tarehe ambayo kutakuwa kuna mkutano wa klabu ya Simba.
Ndio.
Sasa mimi nafikiri Mkenge, hayo unayotuambia hapa, ukienda kumuuliza mtu yoyote kwenye huo mkutano tujue kwamba hoja zako ni za msingi ama sio za msingi.
Yaani sijakuelewa.
Yaani kutakuwa kuna mkutano tarehe 30, si ndio? Mkutano mkuu wa Simba na wanahabari, si ndio?
Na wanahabari
yaani
Wanahabari hawaruhusiwi kuwa kwenye mkutano
ni mkutano wa wanachama wa
AGM
wa wanachama, lakini si wapo wanahabari pale.
klabu. Yes. Sasa pale uwezo sio moja kwa moja ni mkutano wa wanahabari na Simba, ni mkutano wa wanachama wa klabu.
Okay, sawa. Sasa maana yangu ni kwamba tarehe 30 anasema kwamba Ahmed Ally waliofanyia kazi atakwenda kuonekana tarehe 30. Tarehe 30 hiyo hiyo kuna mkutano na wanachama wao, mkutano mkuu. Sasa maandalizi gani ambayo Ahmed Ally hapo anayazungumzia? Yaani maana yangu nataka kujua maandalizi ya mkutano ama maandalizi ya kitimu.
hapo anazungumzia mechi Betha.
Sasa ina maana viongozi wakati huo si watakuwa kwenye mkutano?
Yaani hawezi wakawa wote yani wamesafiri wako na timu wote wapo kwenye
Sasa viongozi hawawezi kusafiri wote.
Sababu mkutano utamhitaji CEO, utamhitaji mwenyekiti, utamhitaji
ndio.
Murtaza.
mjumbe na msemaji ili kuongoza shughuli nzima pale. Sasa watu kama hao kukosekana kwenye timu wakati mchezo unaendelea huku haitakuwa ina affect chochote.
Yaani binafsi mimi naamini watu ambao ni muhimu kwenye pitch Yaani hii mechi inaamuliwa kwenye pitch. Ovuchi wachezaji hawezi kukaa kwenye mkutano mkuu, benchi la ufundi haliwezi kaa kwenye
Sio wachezaji. Yaani unajua hata tunaonaga hata kama
Unajua Betha huyu amezoea mambo ya zamani.
sio mambo ya zamani.
Ukiwepo mkutano mpaka wachezaji nao sehemu ya mkutano.
yaani kama Pantev atakuwepo yupo huko nchi za watu, mechi itachezwa, wachezaji watakuwepo huko. Yaani cha msingi ni wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuwepo kwenye hiyo siku.
Viongozi wao kuwepo kule.
Betha, yaani unaweza ukachukua hata unaweza ukachukua viongozi.
Sababu tunaonaga engineer namna ambavyo wanazungumza na wachezaji kwenye safari, yaani kama morali inapanda ukisikia kauli yote ya kiongozi.
Nisikilize. Nisikilize Betha. Chukua huu mkutano mkuu wa klabu.
Kwamba mkifanya hivi kuna namna itatokea hivi.
Chukua huu mkutano mkuu wa klabu ukafanyikie nje ya kiwanja cha Stade Malien. Lakini kama timu haijajiandaa haitoboi.
Haitoboi.
Itafungwa mapema tu.
Yaani cha msingi ni wao kujiandaa, timu kama timu, yaani mkutano na timu havihusiani kwa sasa. Kila mtu ana focus yake. Kuna watu ambao wana focus ya kuandaa mkutano, lakini kuna watu ambao wana focus ya kuandaa timu kwa ajili ya mechi ya tarehe 30, kwa sababu mechi ya kwanza umepoteza.
Ya mechi. Kwa mambo yatakuwa mengi tarehe 30.
Yaani mambo yatakuwa mengi kivipi?
Mambo si shughuli zitakuwa nyingi kwa Simba yani.
Na wana shughuli mbili kubwa.
Si ndio hizo unasema shughuli nyingi yani. Mechi, maandalizi ya mkutano, maandalizi ya mechi.
Na vyote vinaendelea sasa hivi.
Department tofauti.
Sawa.
Department tofauti.
Hivi niliwahi kumsikia Ally Kamwe akisema kwamba Pacome Peodoh Zouzoua ndiye atakayefanya kuwa kazi yake kuwa rahisi na hakumtaja kocha.
Yaani
Unadhani ni kwa nini Ally Kamwe alisema hivyo?
Pacome ataifanya kazi ya nani?
Yeye Ally Kamwe kuwa rais.
Anarahisisha vitu ndani ya uwanja. Unajua, ngoja nikwambie kitu Betha.
Kwa nini sio kocha?
Hasa kocha anaingia ndani kucheza?
Ni rahisi kumuondoa kocha kuliko kumuondoa Pacome.
Kumuondoa Pacome ni ngumu kuliko kocha eh?
No.
Angalia tu msimu ambao umeanza sasa hivi. Makocha wameondoka wangapi?
Ehe.
Wachezaji wameondoka wangapi?
Na wako wengine watakaondoka.
Yaani ni ngumu kufukuza wachezaji kuliko kumfukuza kocha. Inawezekana Young Africans performance haikuwa nzuri na wachezaji wao walikuwa down, lakini unaweza ukafukuza timu nzima. Yaani Pacome ni ile tu kwamba amemname kama icon kwamba wachezaji ndio watakaoamua, kwa sababu coaches come and go na hao wanaondoka wengi kuliko wachezaji. Young Africans tu sasa hivi kwenye huu msimu tayari kumekuwa na makocha watatu.
Watatu.
Mabedi kuna muda alipewa kijiti, Minuno nani Falls
Foz.
Falls.
alipewa, sasa hivi tuko chini ya Pedro Goncalves. Tofauti, lakini wachezaji wamebaki wale wale.
Naona sasa hivi mentality imebadilika kwa upande wa wanalunyas, kwa maana idadi kubwa ya mashabiki wanaamini kama uwanja wa Benjamin Mkapa sasa hivi ni kama vile umechezewa, yani wanataka kubadilisha uwanja.
Mimi bwana Betha, ngoja nikwambie kitu.
Hiyo inaweza ikawa sababu ya wao kupoteza ama ni uwezo wao tu.
Sababu ya Simba kupoteza mechi ya wale Petro ni yule meneja matatu. Hakuna sababu nyingine yoyote ile.
Unamwataka sana meneja Mkenge.
Sio kumwataki Betha. Sio kumwataki. Mimi unajua kuna vitu vingine Betha unaweza kutazama ukawa unajua mwalimu anafanya hivi ili iwe nini. Ngoja nikwambie kitu. Kocha pekee duniani mimi niliwahi kumuona katika maisha kufuatilia mpira ambaye anafanya vitu ambavyo dunia inampinga lakini anaenda anafanikiwa ni Pep Guardiola. Guardiola kuna vitu ashai kuvifanya watu wote na sababu bwana hichi kitu sio.
Lakini mpe muda Mkenge.
Lakini katika huo msimamo wake anaosimamia,
Ndio mechi yake ya tatu sijui hii ya nne.
wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani Betha.
Mkenge, wewe unaamini manager alipanga kikosi ili afungwe?
Manager, siamini hivyo. Siamini hivyo.
Sasa kwa nini unamlaumu? Yeye alipanga kikosi kutokana na analysis ambayo alifanya.
Ambao kucheza bila mshambuliaji.
Lakini yani wewe Mkenge, yani kubalance lawama. Wachezaji wanatakiwa walaumiwe,
Lakini mimi na Ray na swali
Ni sehemu ndogo sana
manager
kwako.
lawama.
sehemu ndogo wakati wao ndio wamekosa nafasi.
Ray mimi na swali kwako. Ray mimi na swali kwako.
Yaani kila mtu anatakiwa kulaumiwa.
Umesema kwa analysis ambayo amefanya,
Analysis.
Analysis.
analysis ambayo amefanya
Yeye.
Pantev.
Pantev, si ndio? Mechi za nyumbani tunaamini kwamba ndio mechi ambazo tunatakiwa tuzipambanie ili kuweza kujihakikishia zile alama 9, si ndio? Sasa kwenye uhitaji wa mechi kama ile, na unajua hii ndio mechi yako ya kwanza, unaingiza unapanga kikosi chako, hauna mshambuliaji, yani namba 9 wote wako nje.
Mwalimu kafanya analysis. Mwalimu kafanya analysis Betha.
Alafu majibu yako ni wewe kufanya analysis. Unaona ina make sense kwenye picha tu ya nje.
Ngoja nikuulize swali jepesi Beth. Mutale ndo alipangwa kama first number 9 pale juu, ambaye alikuwa anacheza.
Anatimiza majukumu yake.
Tulia basi. Tunaongea kwa kupokezana.
Twende.
Mutale ndo alipewa jukumu la kucheza kama false nine kwenye ile mechi kutokana na analysis ya Dimitar Pantev
Ndio ya kwake yeye ambacho sisi hatukioni huku
Alofanya mwalimu.
ambacho nyie hamkukiona
uwanjani.
Na mechi ivoisha samani, na mechi ivoisha akasema sisi ndo mpango wetu kucheza na namba 9 kivuli.
kwenye pitch.
Ule ni mpango wake, sio mpango wa Simba.
False nine.
Ndio maana sasa Simba
Tuendelee.
Tuendelee Ray, tuendelee Ray.
imemwamini Dimitar Pantev kutokana na yeye kile ambacho anakifanya. Nenda Gaborone, mshambuliaji wake namba 9 typical alikuwa nani?
Si hatumjui.
Hamjui kwa sababu ana mshambuliaji typical namba 9. Ni mtu ambaye anaamini kwenye kucheza na watu vivuli. Lakini Simba ikasema okay, sisi hichi ambacho unakitoa wewe, sisi tunakiamini, tunakihitaji kwenye mechi yetu. Let's say
Una hao wachezaji wa kukupa unachokitaka?
Betha.
Shida ndo inaanzia hapo.
Mutale alicreate nafasi.
Yaani alifanya nini?
Alicreate nafasi.
Zilikuwa na madhara?
Mimi Lei
Yaani Betha mwalimu
Yaani hivyo unavyovisema wewe uvitumie ukiwa una hao wachezaji wa kukupa kile
wa kutimiza.
ndo tunakuja hapo.
unachokitaka.
Simba ili create nafasi, haikucreate nafasi.
Wametengeneza.
Big chances 3 ambazo hazikutumiwa. Big chance 3 ambazo hazikutumiwa.
Ambao usubiri watumiaji nani?
Wame create zaidi ya nafasi 7.
Ni kina nani watumiaji?
Kaka, ukiwa kwenye pitch jukumu la kufunga sio la mshambuliaji peke yake.
Lei. Kwa hiyo subiri. Kuna mshambuliaji anakaa tu mbele, mimi jukumu langu sio kufunga.
Sio kwamba jukumu lako sio kufunga. Ngoja, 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 ngoja tufanye hivi.
Kulikuwa kuna
Lucien Deliuku anafunga. Kwa nini anafunga? Angesema basi mimi sio jukumu langu.
Yupo kwenye position nzuri ya kufunga.
Kwenye position ya kufunga, kwa sababu kufunga ni jukumu la timu
Ndo sawa.
Kulikuwa kuna ulazima gani?
as a whole, kama ambavyo kuzuia.
Wachezaji subiri Betha, wachezaji ninavyojua mimi. Wachezaji kila idara ina kocha wake. Yaani kunakuwa na kocha mkuu, lakini kuna kocha wa washambuliaji, kuna kocha wa viungo washambuliaji, kuna kocha wa viungo wa ulinzi, kuna kocha wa mawinga, kuna kocha wa mabeki na kuna kocha wa makipa.
Sawa sawa.
Sio, umeshaelewa? Atusemei eti beki ameenda nafasi ya kufunga asifunge, anatakiwa afunge.
Swali jepesi Mkenge.
Lakini mwenye jukumu lake ni nani?
Swali jepesi Mkenge. Mtu wa kwanza kwenye uzuiaji sasa hivi kwenye mpira wa sasa ni nani?
Hata sasa hivi timu nzima kule kule ulinzi unaanzia mbele, mshambuliaji.
Mtu wa kwanza anayetakiwa kwanza nani? Na ambaye ni nani?
Lakini subiri, ndo subiri.
Sasa hapo umeelewa point yangu. Yaani sasa hivi majukumu, mgawanyiko wa majukumu.
Lakini Ray, kulikuwa kuna ulazima gani wa mwalimu kucheza vile wakati anahitaji alama tatu za nyumbani za kwanza?
Yaani point yangu ni nyie kwamba mmeassume kwamba ambaye ni at fault, yani 99.8 anatakiwa kulaumiwa Falls nani Pantev.
Of course, Pantev
Okay, nani alaumiwe?
Of course Pantev hivi unajua Betha.
kwenye ile mechi na sawa, mechi ile nani alaumiwe?
Yaani filimbi ikipigwa pia Pantev anakuwa mtazamaji kama wewe tu pale.
Mechi nani alaumiwe?
Yaani kwenye pitch Pantev hana madhara.
Sawa, turudi kwako Ray.
Kaka awi mtazamaji bwana.
Turudi kwako Ray.
Subiri.
Kaka, decision making ya mchezaji kocha ni asilimia ndogo sana.
Pantev awi mtazamaji. Yeye ndo ana authority. Yaani Pantev ile asipate lawama.
Decision making.
Iko yani Pantev ile asipate lawama. So asiacheze. Au na wapanga wafunge.
Yaani mimi nafikiri mimi niliwahi kusikia mtu anasema kwamba kila timu inakuwa ina falsafa zake.
Sio, umeshaelewa?
Yaani kila timu, Young Africans falsafa yake ni hii. Akija kocha lazima aangalie falsafa iliyokuwepo,
Kabisa. Apite humo.
Twende twende twende.
apite humo humo. Nisubiri ile nimalizie. Kwa hiyo Pantev alipaswa kujua kwamba falsafa ya Simba ni hii, natakiwa kupita hivi. Kama ni marekebisho nifanye kidogo, lakini kwa mimi ninachokija kukileta hapa ni kwamba sina hao wachezaji wa kudeliver kile ambacho mimi ninakihitaji.
Ninachokitaka.
Swali
Nini nifanye? Natakiwa kutumia ile falsafa. Kama nitaanza na washambuliaji wawili au mshambuliaji mmoja. Timu imekwama, Morris anatoka, anaingia Ladack Chasambi. Mwalimu ameshafeli mpaka hapo.
Ndo
Wakati huo Selemani Mwalimu yuko benchi.
akaikomboe timu.
Selemani Mwalimu ambaye alitokea pembeni kwenye mechi ya Stars na akakupa kitu akatengeneza madhara. Charles nani yule akapata nafasi akafunga.
Mbombwa.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza akatokea pembeni akatengeneza madhara na ukaweza kupata goli.
Twende kwenye mechi.
Mwalimu kafanya analysis.
Sasa timu imekwama, unamtoa Morris Abraham ambaye yeye mwenyewe alishafeli, unamuingiza nani? Ladack Chasambi.
So aliingia kuingia.
So dakika ya ngapi unafanya substitution ya Kante yule akaingia nani? Mukwala dakika ya 86 ambayo anakwenda kukupa nini?
Mkwala.
Mukwala waliingia pamoja na Soa.
Ano, so walitangulia.
Mukwala aliingia dakika 86,
So alitangulia.
Nahisi so walitangulia
Mukwala alitangulia.
Yaani mwalimu
Lakini kama kupishana ni dakika 5. Nisikize ile ni dakika 5. Maana yake ni kwamba mwalimu unaingiza washambuliaji dakika ya 85, 86 ambao washambuliaji unategemewa kupe kitu kwa dakika hizo, wanakupa nini wakati mpinzani wako tayari ameshakutangulia kwa goli na anakushambulia?
Betha, goli inafungwa dakika ngapi? Goli inafungwa dakika ngapi?
Wakati huo unacheza unaacha nafasi katika eneo lako la golini
Goli inafungwa kwa dakika ngapi?
muda wowote.
muda wote. Lakini angalia muda huo hata mentality ya wachezaji tayari walishapoteana
Yaani inachukua muda gani kufunga goli? Mentality ni wachezaji kupata bao, ndio maana
kupata
Hivi subiri.
akatoa washambuliaji wawili.
bao. Lakini mimi nasema mwalimu alishafeli kwenye ile mechi.
Betha, Betha, ngoja mimi nimuulize swali. Ngoja mimi nimuulize swali Lei.
Betha, hamna mtu ambaye anasema mwalimu alifaulu kwa vile matokeo yalikopo
Lei.
Shida ni
vile.
Umeona wale mashabiki?
kwamba anakwenda na falsafa ambayo haimsaidii.
Lei, kama kuna
Betha, mechi ya Nsingizini, mshambuliaji gani alifunga halisia ambaye mnamsema nyinyi? Mechi ya Nsingizini.
Ehe, subiri, subiri, subiri. Umekuja sehemu nzuri. Mechi ya Nsingizini, kama kuna shabiki ambaye anafahamu mpira, anafahamu Simba baada ya mechi ya Nsingizini walikuwa na mechi mbili very crucial.
Mimi naongelea ya tatu ambayo Simba kashinda tatu.
Ndo nisikilize sasa. Simba sikashinda goli 3 ugenini, mechi ya nyumbani kaja hapa kapata sare.
Mimi naongelea ugenini, twende ugenini, mshambuliaji gani alifunga halisia wa Simba?
Wa Simba alifunga.
Halisia.
Naona Kibu alidumbukia mara mbili.
Ni mshambuliaji halisia.
Ni mshambuliaji wa pembeni.
Mshambuliaji wa pembeni ilifanya vizuri kwa vile alipata matokeo akiwa na Nsingizini, lakini kwa vile imeshindwa kufanya vizuri kwa vile dhidi ya Petro aache.
Ehe. Sasa hiki anachokitaka ndo subiri. Hiki anachokitaka.
Yaani kimefanikiwa jana, leo akijafanikiwa aache. Mpira huko hivyo.
Rei nisikize. Hiki ndio maana hiki anachokitaka
Mpira huko hivyo.
Kwa hiyo unaamini falsafa itamsaidia kwenye hizo mechi zilizosalia anayoitumia
nani?
Betha, kwenye kupanga squad it's not about falsafa peke yake. Kuna kitu kinaitwa meritocracy. Kwenye meritocracy wewe kuna ile unapanga squad kutokana na mpinzani wako. Unapanga squad kutokana na analysis ambayo umeifanya. Sio kwamba kwa vile kapanga dhidi ya Petro de Luanda hakuna mshambuliaji halisia, mechi inayofuata inawezekana akapanga tena bila mshambuliaji halisia. Kutokana na analysis atakayoifanya ataweza, inawezekana labda ataanza na mshambuliaji halisia.
Kwa mimi ngoja nikuli.
Ngoja, mechi zote ambazo Pantev kaja.
Kwa kila mechi kwa analysis anofanya striker lazima awe Mutale.
Ngoja.
Wale kina Soa ka bench.
Mechi ya Nsingizini ya kwanza na mwalimu.
Alianza Sele.
Kwa nini alianza naye? Kutokana na analysis ambayo aliifanya Mkenge. Yani siku hizi kikosi hakipangu tu, lazima kuwe na mshambuliaji. Kuna analysis ambayo inafanyika kabla. Ndio maana kwenye mechi ya
Bwana
ambayo haikupi matokeo?
Nsingizini, ngoja Betha, kwenye mechi ya kwanza ya Nsingizini alianza na mshambuliaji halisia.
Pantev afai bwana. Sele.
Sele sio mshambuliaji halisia, ni mshambuliaji. Kwa nini alianza naye?
Mshambuliaji alisia. Analysis alofanya.
Analysis aliyofanya,
Hivi Soa kufunga kwenye mechi ya kwanza.
hakufunga.
Soa.
Alifunga Nangu na Kibu mawili.
Mechi aliassist.
Alitia Nangu na nanili, alitoa
Aliassist.
Tena aliassist akitokea benchi.
assist.
Sio kwamba alianza mwalimu.
Hata kama lakini tayari kashatengeneza goli nafasi.
Mchezaji huyo huyo, subiri Betha.
Mchezaji huyo huyo ambaye amekupa matokeo na
Mchezaji huyo huyo
Nyie
JKT.
kaenda kwenye mechi ya JKT kafunga.
mnaongelea kuanza.
Tena mechi ya JKT, subiri, mechi ya JKT ameingia, amekupa goli.
Soa. Alianza.
Aliingia, amekupa goli. Ndio sio analysis. Simba anaweza mechi ya kirafiki na JKT hao wameshinda goli 6. So ameanza katika 6 unajua kadumbukia mara mbili.
Mkenge.
Wamekuja kwenye mimi bwana
Tuweke nukta. Ngoja Mkenge na Ray. Tuweke kituo.